Online TV.
Azimio leo hii, na niseme kwa ufupi, nimeisema awali, mkutano huu mkuu maalum ni wa kujaza nafasi ya mwenyekiti baada ya msiba wa mwenyekiti wa CCM awamu ya tano ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ni desturi ya chama chetu kwamba nafasi hiyo huwa haiombwi, yaani hatuchukui fomu ya kugombea mwenyekiti wa CCM. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inaleta jina, wala sio majina, inaleta jina moja ambalo jina hilo linaletwa kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Halmashauri Kuu ya Taifa inapokea, halafu kwa utaratibu ambao Halmashauri Kuu ya Taifa imejiwekea inapitisha azimio la kuunga mkono jina hilo moja, ili mwanachama huyo wa CCM asimame kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na nitapenda kusema yafuatayo. Unajua hili ni azimio, lazima niliweke vizuri. Kwa hakika na kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ina imani kubwa juu ya uaminifu, uadilifu na mapenzi yake kwa chama chetu. Huyu mwanachama ambaye tunapendekeza jina lake kuwa mwenyekiti wa CCM, na mwanachama huyo sio mwingine, ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wote amekuwa muumini wa kweli, mlinzi wa amani na muungano wetu, amekuwa mlezi wa demokrasia na mpenda maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vilivyoachwa na mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano. Azimio hili limeungwa mkono na wajumbe wote kwa kauli moja, na kwamba azimio hili sasa linapelekwa kuwa agenda ya msingi siku ya kesho tarehe 30, siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2021, ambapo wajumbe wa kamati kuu kwa desturi ya chama chetu watafanya kazi yao moja ya kumpatia kura zote za kishindo Mama Samia Suluhu Hassan ili awe mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, ninawashukuruni sana, asanteni. Pamoja na mimi ninao viongozi wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao katika kuweka uzito wamenisindikiza kuleta habari hizi kwenu. Niendelee kusisitiza, kesho mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi Una kazi moja kubwa, lengo moja kubwa, kuchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu kimetoka na jina moja na si lingine, ni la ndugu yetu na mpendwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niwatakie jioni njema wajumbe wa mkutano mkuu ambao wako njiani, safari njema. Karibuni Dodoma, karibuni kesho katika ukumbi wetu wa Jakaya Kikwete Convention Center ambako mkutano mkuu utafanyika. Mwisho, mkutano huu mkuu mwaka huu hautakuwa na shangwe, nderemo na vifijo kama ilivyo desturi, kwa sababu kwa kweli kwenye chama chetu bado tupo katika majonzi makubwa ya kuondokewa na mwenyekiti wetu na rais wa nchi yetu ya Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kesho tungetamani kila mwana CCM awepo pale ashuhudie tukio hili kubwa la kihistoria, lakini hata mialiko imekuwa michache kwa sababu ni mkutano mkuu maalum. Tulitamani kila kundi kwenye jamii lipate uwakilishi. Wako watendaji wetu wanatekeleza ilani ya CCM kwenye serikali, wako wadau wa sekta binafsi, asasi za kiraia, wako wasanii ambao wamekuwa mstari wa mbele kukitafutia ushindi chama chetu na kukisemea kwa umma. Mkutano wa kesho wala hautakuwa na burudani, zitakuwepo nyimbo mbili tu maalum za mkutano ambazo zitaimbwa na bendi zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa wasanii wachache kwa uwakilishi, na nitoe kwa kweli neno la kuwasihi, nafasi zimekuwa chache kwa sababu ya umaalumu wa mkutano. Wengi wangetamani kuja, lakini nafasi hazitatosha. Mwaka kesho, panapo majaliwa, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa mbinguni atakapotujalia afya na uzima, tutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kawaida, na hapo ndio tutapiga hata zile nyimbo zetu za shangwe na kuisimamisha Dodoma. Kipindi hiki naomba mtuelewe, wajumbe wa mkutano mkuu ni wana CCM 1876 ambao watashiriki kwenye tukio hili kubwa la kihistoria. Na washukuruni sana, asanteni, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nafikiri nimeeleweka, sina hakika kama kuna maswali. Asanteni sana na mchana mwema. Kuna swali? Haya, karibu. Kama nilivyosema, wageni ni wachache mno. Kwa hiyo hapa Tanzania katika wigo wa kidemokrasia tunao viongozi wa vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria yetu ya vyama vya siasa, wote wamealikwa. Kwa hao ni wageni wetu wa msingi kwenye mkutano huu. Wageni wengineo ni vyama marafiki kutoka nje ya Tanzania ambao na wao pia wamealikwa. Na ni kama nilivyosema, huwa mara nyingi tunaalika watu wengi, lakini kipindi hiki waalikwa ni wachache mno. Vyama rafiki kwa historia ni vyama vilivyoshiriki ukombozi wa kusini mwa Afrika. Ndio hivi kidesturi huwa tunavialika nje ya Tanzania pamoja na wadau wetu wengine ambao tuna mwelekeo mmoja wa kiitikadi. Swali jingine? Asanteni sana na niwatakie mchana mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.